Makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Hamis ametokea Tabora, amekuja na mateso sana, amekuja na mateso sana, lakini Mungu amemfanyia muujiza mkubwa, na yeye ni mtu mzima, atakwenda kushuhudia kwa ufupi. Karibu.
Mungu apewe sifa. Mimi naitwa Taki Mtumole, ndio mimi natokea sehemu za Tabora. Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana miaka 3 na ugonjwa wa tumbo, yaani ilikuwa inacheza tumboni kama kuna panya ameingia tumboni. Nimekaa sana, nimekaa sana kwa waganga miaka kama 3.
Panya ameingia tumboni, imecheza.
Nimekaa, nimelala sana kwenye makaburi.
Mama,
Mwaka juzi nilienda sehemu za Iringa.
ndio.
Nilipofika pale mganga akaniambia kwamba twende kwenye kaburi jipya ambapo amekufa mtu kama leo, tukachukue mchanga alafu na mzizi au anitengenezee yani ile dawa ili nipone.
Haya,
Kweli hiyo dawa tukaenda usiku tukavua nguo pale kwenye kaburi kwa mtu aliyekufa.
la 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 la,
Tukachukua mchanga alafu na mzizi tukaja tukatengeneza, mganga akanipa dawa nikaanza kutumia, lakini nikaendelea kuumwa tu.
ndio.
Kabidi tena nirudi
Fikiria mtu amechukua,
ehe.
yaani masharti ni magumu, lakini pamoja na kwamba masharti magumu akayatii yote, lakini kwisha kunywa hiyo dawa bado ugonjwa uko pale pale. Jamani, hebu tuambie tena. Ehe,
Ikabidi nikarudi nyumbani tena. Nilipofika nyumbani nikaelekeza tena mganga mwingine kwamba yuko Morogoro sehemu za Ifakara.
ndio.
Nikaenda tena kule, unaambia Ifakara.
Ifakara, la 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 la, Ifakara ndo nyumbani kwetu.
Nilipofika kule
Ayayayaya, kuna mganga kule. Hebu tuambie.
sasa, kuna Masai kule alikuwa anasema yuko sehemu za Mofu.
Ndiyo Mofu, kijiji cha kwetu kabisa.
Masai
Ayayayaya,
pale yule mganga akaanza naye kunitiwa, akaniambia kwamba nenda katafute kondoo mweusi alafu mweusi alafu na kuku mweusi.
kondoo mweusi.
Sasa huyu kondoo nilishindwa kumpata, ikabidi nikampa 100,000 akaenda kutafuta yeye kondoo. Sidhani wa kondoo na pengine na mimi nitakula kondoo, nilimpa yeye akaenda kununua kondoo alikaa naye nyumbani, kanitengeneza dawa, lakini naona tu tumbo linazunguka. Kuna mzee mmoja tu akaanza kunielekeza, bwana wewe nenda kwenye maombi, nenda sehemu fulani, sehemu za Dar es Salaam, kuna kanisa inaitwa Mlima wa Moto.
Haya,
Shangilia, shangilia, shangilia! Aende mlima wa moto. Hebu tuambie, baada ya kufika mlima wa moto nini kimetokea?
Nimefika hapa Alhamisi hapa, nimekesha siku 2, Alhamisi na Ijumaa. Nilipofika pale, yani tumbo likanizidi, nikazidi, nikaanza kama kuumwa. Nikakutana na mama mmoja pale, nikamuuliza, ina maana hapa kuna wachungaji kwenye kanisa? Kwa sababu mlinzi nikamwelezea, akaniambia ingia mule ndani. Nikaingia kidogo, akaja mchungaji, nikamwelezea, wakaanza kuniombea. Kwa hiyo yule mpaka sasa yani mzima, naweza nikakimbia.
Yes.
Kimeumana, kimeumana.
Yes. Yaani sasa hivi ni mzima kabisa. Haleluya. Hebu ongeza makofi kanisa. Na hivi sikiliza, sikiliza. Baada ya kupokea muujiza alipiga simu kijijini kule kuambia, jamani mimi ni mzima. Hawaamini, wanasema tuna.